Constable.
Ni mwenyekiti na kupiga bonge la banzi nikafungwe na Lissu pamoja. Upumbavu kabisa! Swali gani kama lile? Swali gani kama lile? Wangapi walishafungwa na wakatoka mahakamani na wakaendeleza? Chakwera yule pale, yule rais wa Zambia, wangapi wanakuwa wenye viti? Mandela yule pale, wangapi walikuwa wenye viti? Kuna wengine mpaka walikuwa wanakimbia nje ya nchi. Lile sio swali lile, yule ni mtu amempangia swali la kizembe na la kijinga kabisa. Eti Lissu amefungwa, eti kwa nini msichague mwenyekiti mwingine ili mtuletee mwenyekiti wenu, mtuletee wakina Mbowe. Walitakaga kutuwekea mwenyekiti mmoja anatoka Songea kule. Hawa watu hawana akili hawa CCM, sio wazima hawa. Mnamkumbuka yule walimletaga yule kumpa wenyekiti, baadaye wakampa ubunge wa Zawadi, yule marehemu Ndugai, sio kwa anaitwa nani nani mwe kutoka Songea Songea huko eh? Sasa hivi media zote eti zimeanza kuoji wapinzani Crown naita wapinzani Wasafi tena wanawahoji kwa kujiamini kabisa. Amuoni kama ni mchongo huo? Pini hizo na deni la taifa limeongezeka trilioni 114. Pini hizo hizo ni pini, wanaogopa saizi. Ndio maana unaona akina Nchimbi wanakimbia huko Marekani saizi eh? Unanisemesha?
No, nawaambia watu watapu. Nataka tufike 200,000. Waendelee kutapu watu.
Jamani, Mtaptapu basi, mtaptapu.
Tapuni screen. Mimi sitamani kuongea wakati mtu anaongea. Ndio maana nawaonyesha kwa ishara hivi. Tapuni screen, tapuni screen.
Mtaptapu, mtaptapu jamani. Hawa CCM wameshawageuza Watanzania kama vile misukule. Kuna vitu vingine wanaongea vya ajabu kabisa ambayo hata Mtanzania, hata mtoto mdogo anajua kabisa hapa tunadanganywa. Yaani wamekuwa ni wajinga wajinga tu, waongo waongo tu, hawawezi kusimama kwenye mada moja. Nimemsikia Heche anaongea, yani anaongea vile inavyotakiwa nchi iwe. Anasema miaka 65 watu bado wanashughulikia maji ya kunywa, sehemu zingine hazijawahi kupata maji ya bomba tangu uhuru. Fikiria nchi kama Tanzania yenye madini, nchi ya nne kwa kuwa na madhahabu Afrika, nchi ya kwanza kwa kuwa na madini aina ya Tanzanite, ina maziwa, mauvuvi, masamaki, mambuga ya wanyama, Mazogo yote.
Madini.
Anawaambia pale kwamba haya maji ya chumvi yana kitu inaweza akaondolewa mkapata, lakini mpaka leo miaka 65 amnywi maji na ziwa na bahari mnaiona iko pale pua na mdomo. Asa shangaa, hayo ni maji ya chumvi ambayo unaweza ukayatengenezea kipimo fulani yakawa watu wanakunywa kama kawaida. Sa angalia kule kwetu Mwanza, ziwa kabisa unaliona, ila hapo ili hapo ziwa, lakini unakuta watu wa Nyegezi Nyegezi kule ndani ndani, si kwenda wapi, hawana maji ya bomba na ziwa lipo pale. Ni kiasi cha kuchuja na kutia dawa tu, kuweka pipe hata haziwezi kukosti hata matrilioni hayafiki kwa mapesa wanaoibaiba wakina Liziwani haya, wakina Makonda walioiba mabilioni mabilioni 151 wangeshindwa kuwawekea mabomba wananchi. Hii nchi ni ya kutolewa kwa hasira, tuwatoe kibabe. Yaani wameshaona sisi ni wajinga, hata kama watatuua, wameshatuona sisi ni wajinga. Wanafanya makusudi, wanatumia jeshi, wanatumia mapolisi makusudi, kwa sababu wanajua kabisa Watanzania ni waoga, hawawezi kuweka mpambano. Na ile kitendo cha kuwaua na kuwasaga na simenti, walikuwa wanatoa onyo, lakini sasa wameshangaa Watanzania bado wameshikilia msimamo ule ule. Na sasa hivi imefika kipindi tunaziona klipu nyingi, Watanzania hawaogopi bunduki. Tunakoelekea Watanzania saizi hawaogopi bunduki. Lazima tuwatoe hawa. Tusipowatoa hawa, wakubali masharti tunaotaka wananchi. Tuweke katiba ya Warioba. Hawa tusipowatoa kinguvu, katiba ya Warioba. Yaani tusije tukalogwa tukanyamaza kwenye hii mitandao. Nawaambieni wote mliopo hapa, tusije tukalogwa tukanyamaza. Hii tunavyoongea hii imewatia presha kubwa kweli kweli. Wala msije kabisa mkajidanganya hata siku moja kwamba tuache no. Yani hizi nondo pamoja na kwamba bado hatujatokeza tukaingia kwenye mitaa, hizi nondo zinawasumbua kweli kweli.
Kwa sababu kwenye nondo humu kuna matabaka mengi. Kuna watu wanaandika mabarua kwa mabalozi, kuna watu wanaenda mpaka balozi kabisa husika, yani jamani, hebu msije kabisa mkawa mna. Kuna jamaa mmoja nimemsikiliza jana, kila nikitaka kupanda na shushwa. Nilikuwa natamani pale kwenye ile live ya usiku, nilikuwa natamani nije nimtimue pale. Anasema eti acheni kufungua live, acheni kufungua live, fungua live. Nilikuwa kila nikitaka kupanda na shushwa. Yaani nilikuwa nimepanda toa uchafu huo, nilikuwa nimepanga kumfukuza. Na nyie mlikuwa mnamwangalia tu. Eti msifungue live nyingi. Fungua live hata 200, hata kama tutakuwa tunafikiria tuko watu 10 10, 20 20, fungua. Jioni tukikutana, kama jioni kama ni usiku, tunaweza tukakutana live moja. Lakini kuanzia asubuhi fungueni live hata kama ni 100 ni 200, hata kama mtu ana watu 15, piga nondo. Kuna watu wao wanapita kwa juu juu tu, hawaingii, wanasikia kudadadeki pale pale sio pangu pale. Lakini mtu akija hapa akaanza kusema msifungue, ni UVCCM ametumwa kimkakati. Mtu yoyote mnayomuona anakuambieni hapa kwamba msifungue live, huyo sio wetu. Kuanzia asubuhi live hata zikiwa 100, kwanza zikiwa nyingi zinaleta pressure, kwa sababu ikipigwa block hii tunahamia hapa, ikipigwa inahamia mpaka jioni tunakuwa tuko hewani. Kwa hiyo mtu anayekuja na visera vyake hapa kwamba oh, yule wa jana tena kashikilia kweli. Jamani, mimi nawaambia wazo langu ni hilo. E bana, kila nikitaka kupanda nashushwa. Mpaka nikaomba po, nikasema jamani, usiku mwema. Alinikera kweli kweli yule jamaa. Na akija kurudi, bahati nzuri sikupata hata kumwandika jina lake. Na sijui, yani akija kurudi yule mimi nitampandia juu kwa juu. Alinikera kweli kweli. Eti tusifungue live. Amjui kwamba sisi hapa tunablokiwa kwa pesa. Tunablokiwa kwa pesa sisi. Sole. Hawa watakuwa ma UVCCM tu. Mimi nimekaa muda mwingi hapa na relax tu, nimesema niingie tu kilive, tayari ameshaanza kupiga. Ni yale ambayo yanachukuaga namba yangu ya WhatsApp. Shayajua. Kwa sababu yakishaona hivi pressure, piga piga simu tu. Umeshaona? Hawa ndio wajinga wajinga. Kwa hiyo jamani, yule jamaa aliyekuja jana nadhani mmemuona. Msije mkalogwa mtu akapanda hapa mkamkubalie eti tusifungue live. Wewe tusifungue live. Hizi ndo zinawatia pressure saizi CCM. Wenyewe wameanza saizi kufungua live. Nadhani mliona kuna kipindi tuliwapeleka puta puta mpaka wakachoka. Saizi wameanza wanajibu hoja zetu kupitia live zao. Hii ndio democracy inaitwa. Hii ndio democracy. Sio kutuua, sio kutupiga, sio kublock account. Fungueni kule tupambane kwa hoja. Kama nani ameona Heche na kina Happy wanapovurumishana maneno. Tunataka iwe hivyo. Mmemsikia Heche alikuwa anamjibu Happy. Tunataka sisi iwe hivyo. Hatutaki kupigwa. Na sisi humu kwenye nondo tunataka iwe hivyo, tusipigwe. Kwa sababu sisi tunakuja hapa na sababu za msingi. Haiwezekani mna miaka 65 madarakani, nchi bado inadaiwaga tu, wananchi wanaishi maisha ya shida, alafu mnaenda kututengenezea hesabu za kupika. Eti pato la Mtanzania sasa hivi ni milioni 3 na tunaweza tukawahoji wamama wangapi wanatembeza madumu, biashara za kina mama. Fanyeni tathmini tu Uswahilini, mtaa mzima utakuta mama na anauza mkaa, anauza vibua, anakaanga miogo. Kuna wamama wangapi wanayeweza kuimiliki milioni 3 kwa mwaka? Tena wameandika milioni 3 sina 500,000. Nani? Nani nyie wenyewe wa Tanzania mliopo hapa? Sijui hata mnaelewa wanaposema pato. Yaani ni kwamba chukulia mfano wewe hapo ambaye unatoka unaenda kuuza vibua, faida labda unapata 3,000 kwa siku. Ile hela uibalance chakula cha nyumbani mle wewe na watoto wako, na watoto wako wape kitu kidogo ka kwenda shule, iishe siku. Chukulia mfano hapa hata 3,000 ndio ukifanya fanya biashara zako upate 3,000 4,000.
Baba na mme wako wakienda kwenye mihangaiko, mkichanganya zote mpate 5,000, familia iende. Sasa familia za Kiswahili nyingi zina watoto wengi, kwa sababu wa maskini mara nyingi hawana sehemu za kwenda kuenjoy. Maskini hawezi kwenda Slipway, maskini hawezi kwenda sijui wapi kule mnaita media market, maskini hawezi kwenda hapo. Kwa hiyo starehe ya maskini ni ngono, ni ngono. Kwa hiyo lazima wataanza kuzaa tu, wakishashiba tu yale maugali yao pale, wanaitana chumbani. Hiyo ndo starehe ya maskini. Kwa hiyo watazaa. Familia nyingi zina watoto watano sita, tano sita. Haya, hebu ibalance hiyo hela unaoisema waziri wenu, hiyo hela anaipata wapi? Hiyo milioni 3 na ngapi kwa mwaka itoke wapi? Msidanganywe. Mkitaka mjue hizi wanapika, nendeni mkaangalie kwenye zile hesabu za Benki ya Dunia. Pato la Mtanzania ni lile lile tu, buku dola 1,000, milioni 2 tu na haifiki milioni 3. Mwaka 2011 pato la Mtanzania lilikuwa dola 800, likaja likapanda dola 1,000. Nikisema dola 1,000 ndio kwenye milioni 2 labda na laki 6 huko na laki ngapi? Hiyo hela igawanye wewe kwa mwaka, wewe na familia yako. Yaani hiyo hela igawae kwa mwaka wewe na familia yako. Yaani kwa mfano nifanye hivi, nije mtaani kwenu nyie mnaokaa Magongo la Mboto huko, kila familia niigawie milioni 2,700,000. Familia zenye watoto watatu, wanne, watano, sita, niwe nawagawia kila nyumba milioni 2,700,000. Alafu nakwambia vipi, kula hizi hela mwaka mzima, usiende kufanya kazi, tuone kama unaweza ikakutosha. Ndio maana yake hiyo. Mkimuona yule waziri kasimama, anakusudia hivyo. Yaani wewe utahangaika, utauza viubuyu vya rangi, utauza vichwa vya kuku hivyo hivyo, unapata kafaida labda 4,000, ukimbize kwa watoto wako mle. Hilo ndio pato lako la siku. Sasa ukilipiga kwa mwezi, ukipiga ile 4,000 mara tatu unapata kama 120,000. Hiyo 120,000 izidishe mara 12, izidishe mara 12, hiyo ndio hela yako, hiyo ndio hela yako ya mwaka mzima na maisha yako. Sasa huyu waziri wa fedha anakuja kutudanganya, mnapata wapi hizo milioni 3 na karibu milioni 4? Nani huyo anajeuri hiyo? Kima cha chini chenyewe ndio hicho, mnalipwa si laki ngapi eh? Makodi ya nyumba hujalipa, hujalipa maji, mabili ya umeme na nini na nini, yote hayo wewe utapata wapi? Waongo, waongo, waongo. Maisha ni magumu mno Bongo. Maisha mazuri kwa wale wakubwa wakubwa tu walio wanaoiba, au wanaoiba wabunge, wakuu wa wilaya, wa nini, hao ndio wana maisha mazuri. Nyie mnaokaa uswahilini, mnaomiliki madumu ya njano, nyie hamna kitu, msidanganywe, nyie hamna kitu. Ndio maana wakija hao watu wa CCM wanawapa 5,000 5,000, mnakimbia kwenye mikutano kwa sababu wanawajua nyie ni maskini. Mngekuwa na pesa msingekuwa mnakimbia kwenye mikutano. Mnapewa 10,000 10,000 mnakimbia kwa sababu mna njaa, maskini. Mimi ninavyosema nakwambieni ukweli. Hata hao wanaofungua ma live hawajawahi kuongelea umaskini wa nyumbani, wanaongeleaga tu kuhusu mama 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 mama, hawaongelei wananchi wanaishije. Nendeni mkawahoji watu wanaokaa uswahilini muone maisha yao yalivyo magumu. Kuna vikripu vingapi humu watu, mtu anaulizwa nakwambia sijala siku 2, sijala siku 3. Nimewawekea klipu ya yule mama anayekusanya madumu, anakusanya madumu maplastiki, anasema anaenda kuuza yale maplastiki ya kijali ile vifurushi apate 2,000. Hiyo 2,000 apate, labda anakaa na mjukuu wake, alafu mtu anakuja kukudanganya danganya nini? Wangapi mnawaona wamama wamebeba mtoto amebeba na maparachichi, mama amebeba nini, amebeba na mayai. Waulizeni hao, unapata faida shilingi ngapi kwa siku? Nilimuhoji kijana mmoja anauza maji, anasema akiuza maji anapata shilingi 6,000 kwa siku, yale maji yanayotembeza kwenye madaladala. Nikamuuliza una watoto wangapi? Na watoto watatu na mke. Anakula shilingi 6,000. Unaona sasa, ana hela ya kuweka huyo?
Ana hela ya kuweka huyo? Hiyo si hela yake, anakula tu kila siku inazunguka. Ndio maisha ya Mtanzania. Angalia wenzako wanaiba bilioni 151, limtu linaiba bilioni 748, alafu mkifika hapa mnaanza mama anaupiga mwingi, serikali imekaa vizuri. Serikali imekaa vizuri wapi? Wapeni na wengine watawale basi tuone. Wapeni na wengine watawale tuone nani imekaa vizuri. Tutayajua madudu mengi. Tutayajua madudu mengi. Kwa nini mnatumia nguvu ya majeshi? Hata tu kuandamana ambayo iko kwenye katiba hamtaki. Kwa sababu mnajua mmeiba, mmewekeza nje mapesa, mmeweka mahela huko, hiyo ndio inawapa pressure. Kwa hiyo Tanzania, hawa watu ni wa kutoa kwa nguvu, kwa hiari hawa hawawezi. Na kuwatoa hawa, tutokeni nje wengi kweli kweli, watashindwa cha kufanya. Tutafanya sisi sasa tunavyotaka. Tutaamua sisi cha kufanya tunavyotaka. Tutakapokuwa wengi mabarabarani, hawa hawawezi kufanya lolote. Sasa hivi wanatazamwa sana na dunia. Hawawezi kupiga mtu tena sasa hivi mama mabastola, watatembea na mabunduki yao tu yale. Lakini sasa hizi ile ya kushuti kama vile wanapiga kuku hawatarudia, kwa sababu mimi nawaambia hawa wote wa Tanzania walioua watu wote wanakuja kukamatwa, wote wanakufa, wote watakamatwa, wote watakamatwa, hatobaki hata mmoja. Nawaambieni hapa, labda nife leo, wote watakamatwa na wote watakufa. Hii wanaowalinda linda sasa hivi, hawa polisi wanaowalinda, hii nakwambia hivi, meza inakwenda kupinduka. Mungu sio kwamba atakaa upande wao siku zote. Hawa wote yanakwenda, yani haya mambo yanakwenda kuisha. Wenyewe kwa wenyewe saizi hawaelewani. Hawaelewani kabisa. Ni ile tu kwa sababu tu kuwaogopa wananchi. Ndio maana wanaogopa kweli kweli wananchi kutoka sasa hivi. Kitu kinachowatisha CCM sasa hizi ni wananchi kutoka nje. Zile nyomi za Chadema zimewachanganya akili. Ndio maana kile kitendo cha kusema kwamba wananchi tokeni kwenye kesi ya Lissu, wakaona wakina Heche siku hizi wakisema tu watu wanaitikia. Hapa watu wanaweza wakajaa kwenye kesi ikawa ni agieni mwalimu. Ile ndio limewashtua. Jamaa, mikutano yao hii mitano mnaionaje? Sasa wenye viti wao wameshasema watu wajitokeze kwa wingi kwenye maandamano. Hapa tunaishije hapa? Bana hapa bana jambo nini? Andaa majeshi. Waliandaa wanajeshi. Mimi nilipigiwa simu kabisa na wale wanajeshi kabisa wa kwenye kambi. Wamenipigia simu, nimeongea naye yule mwanajeshi zaidi ya dakika 20. Ananiambia Brother Sama, yani mnachopiga nondo kule mwanangu, tumeambiwa tujipange kwenda kulinda. Yasemekana kuna watu watakuwa wengi sana wanataka kumchukua Lissu kwa nguvu. Wanajeshi, sio polisi, wanajeshi. Mimi kabisa amenipigia simu, nimeongea naye zaidi ya dakika 20. Wanajeshi wa kwenye kambi. Ao, hebu fikirieni nchi inavyoogopa saizi, inavyoogopa wananchi. Yaani niwaambie mliopo hapa, tunaogopwa kama ukoma saizi sisi. Hatuna silaha, lakini tunaogopwa kama ukoma. Siku tukikubaliana tukatoka nje, kwisha habari yao. Kwisha habari yao. Tanzania mpya mnaiona Tanganyika. Na nyie Wazanzibari mnaopiga piga kelele, siku hiyo ndio inakuwa na siku ya kuwafukuza. Hiyo inaitwa 2 in 1. 2 in 1 hiyo. Siku tukichukua nchi na nyie baba bye bye. Hayo majengo ya Kariakoo yote mtayaacha. Baadaye saa hizi muungane na sisi tutoe CCM. Nyie mna nyie eti na nyie saa hizi, eti na nyie nchi nzima saa hizi mmehamia tena kwenye wauaji. Kwa mfano kama nyie Wapemba mnanyanyaswa kweli kweli. Hakuna watu wanateswa kama Wapemba kule Unguja. Hawa watu wananyanyaswa kweli kweli, lakini sijui hata wana matatizo gani na wenyewe wanaungana na wale. Wapemba wananyanyaswa kweli kweli, na kwambieni hivi, Wapemba wananyanyasika kweli kweli. Mimi siwafichi. Zanzibar kule Pemba CCM haijawahi kushinda hata mara moja. Hata huku Unguja wamejaa Wapemba watupu, hawajawahi kushinda CCM hata mara moja tangu mwaka wa 95. Sefu alishinda 95, 2000 si alishinda Sefu ameshinda. Yani Sefu kweli kule mbinguni aliko huko si ni pepo. Waislamu wanaendaga Firdausi, huko aliko Firdausi Sefu anajua walichomfanya. Kwa hiyo Wapemba mlitakiwa muungane na sisi tunaodai haki, na nyie mmefungwa kamba kama sisi. Kila siku mlisha ikataa CCM zaidi ya miongo mingapi? 95 mmeikataa, 2000 mmeikataa, 2005 mmeikataa, 2010 mmeikataa na 15 mmeikataa. Mna miaka karibu 20, lakini leo mnataka kumsapoti huyo mama wa nini? Wapemba tungeungana, muungane na watu, muungane na Watanganyika, muungane na kwanza nyewe Wapemba tengenezeni na nyewe iwe nchi. Mbona sherisheri wako 100,000 tu, mnashindwa nini? Kwa sababu Waunguja wanawatesa kweli kweli. Yaani kule Pemba pame ni magofu magofu tu, hawataki hata kuijenga. Waambie Wapemba hapo kama mimi nasema uongo, haijengwi kwa sababu nini? CCM ndio na mwenye tatizo. Tupambaneni tuitoe CCM. Nyie mliopo hapa Wapemba, unganeni na Watanganyika tuitoe CCM. Wamekuletea onyo?
Ila msijali, pigeni, pigeni, pigeni. Nimeapili.
Dadadeki zimeanza kuingia za ugoko.
Mimi sijui kwa nini hawaniachagi hata muda mrefu. Mimi sijui kwa nini. Yaani hao.
Hata Samba sauti natoka mkwaruzo kama wanamripoti Samba.
Mimi nakwambia hivi, dalili ya ushindi. Mkiona tunablokiwa akaunti, tunaongea ukweli. Mkiona tunablokiwa akaunti zetu, tunaongea ukweli. Hapa tukianza porojo za uongo, hawatahangaika. Hii ya kublokiwa akaunti ni dalili ya ushindi, ni dalili ya ushindi.
Ya nisimame kabisa.
Nakwambia hivi, hii kublokiwa akaunti ni dalili ya ushindi mkubwa sana. Kwa sababu nini? Yana ukweli unawauma. Ndio maana hata Heche wakati anahojiwa na yule mwandishi wa TBC, kuna wakati mpaka anamwambia anamzuia kwa sababu nondo zinawaingia kweli kweli. Hapa sisi tunaongea ukweli. Wapemba mnatakiwa unganeni na Watanganyika tuitoe CCM. Msikubali kuingia kwenye mfumo wa Makambale. Yule waziri Kambale achaneni naye. Yule Kambale anayesema sijui vijana sijui wanaofanya kazi kwenye mahoteli, achaneni naye yule, afai. Tusikilizeni sisi Watanganyika, sisi ni wengi, sisi tutawasaidia nyie, hata kama mtataka nchi yenu mjitegemee, Pemba iwe nchi, sisi tuna uwezo kuwawekea mgongo. Tanzania bara, Tanganyika iliwasaidia visiwa vya Komoro, visiwa vya Komoro. Nadhani Anjuani walitaka kujitenga nao kama vile Mayotte. Anjuani kitu kama hicho. Kakisiwa ka Anjuani kalitaka kujitenga kati ya Anjuani au Moroni. Tanzania kapeleka jeshi kule ndani tu ya hata siku mbili hazikutudani wakawa wamenyamazisha pale. Sasa sisi Pemba pale tukifika tu tunawapa nani? Tunawapa kanchi kenu pale. Mtakuwa mnaishi kama wanavyoishi Shelisheli. Visiwa vya Shelisheli wako 130,000.
Unajua walitolewa vipi wale Komoro? Saba
Unasema
walienda kusali alfajiri, wakaenda wakaambiwa haya, mikono juu, nyote mmewekwa chini ya ulinzi.
mimi ndo nawaambia wale Wapemba wanaoshabikia shabikia eti sijui nini we mabaya wabaya, hapana, waungane na sisi tu kama tulivyokuwa tumeungana kipindi cha Magufuli. Kipindi cha Magufuli tuliungana nao vizuri tu, tulipiga nondo mpaka akina Fatuma Karume tulikuwa tunapiga nondo. Sasa hivi nyewe mnafuata hili ni waziri inaosema Makambale. Kwanza waziri anashindana na Makambale, waziri gani anashindana na masamaki? Unaona wivu hadi samaki unaionea wivu, alafu mnadhani huyu atawaongoza? Mtu anaonea wivu mpaka samaki.
Huyo ni waziri gani? Oh, samaki hizi kwanza wewe masamaki eh?
Alilalamikia Kambale, Alilalamikia Kambale kwamba sijui nini tunataka samaki za bahari. Kambale wa nini sisi? Nikasema punye.
Sasa hebu angalia, kila mtu na kwao. Kwa mimi eti unilishe sijui masamaki ya baharini, niache kula sato, niache kula njusi. Kila mtu na alikozaliwa. Mi lazima nipate nani alishaliona lisato zeruzeru? Nyie mnaijua sato zeruzeru nyie? Au mmekaa tu? Kuna sato zeruzeru kule ziwa Victoria inaitwa njusi hiyo.
Nasikia
Kubwa kweli hapo je kwa
sato zeruzeru kufanana na Manara.
kama limanara. Linaitwa njusi. Muulize mtu wa kanda ya ziwa anaijua hiyo. Wazee wa zamani walikuwa wakinunua ile, anunui mfuko kudadadeki, anaibeba waziwazi hivi.
Naijua kaka Sama.
Mtaani kote wanajua leo wanakula njusi. Alafu unaambia kila mtu na kwao, na nyie si mnafurahiaga masamaki yenu ulikozaliwa. Kila mtu alikozaliwa, kila mtu anafurahia alikozaliwa. Sasa wewe utamkataza Mkongo kula pimbi. Wakongo wanakula pimbi, utamzuia vipi? Kila mtu na alikozaliwa. Kila mtu alikozaliwa na yeye afurahie makambale yao humo ya huko nani. Maana baharini kuna masamaki mengi tu. Tuachane nao, twende kwenye nondo zetu. Jamani, tarehe 7. Tarehe 7 tunatoka. Hawa watu wameshaogopa. Mikakati yote imeshakubalika. Vipeperushi vimesharushwa, vimeshafika. Saizi polisi wanaogopa kuvisoma. Nadhani mlimuona polisi wa Mwanza kaogopa kusoma kipeperushi. Anadai eti vipeperushi vya taharuki. Hivi tarehe 7 mwezi wa 7 tutatoka kuandamana. Hiyo ni taharuki? Hapo ni nisaidieni kwenye comment. Hapo kuna taharuki gani ya uchochezi? Au kuna nini kinaosababisha hapo kwamba unaambia kwamba eti wana nini sijui nchi yetu wanaiweka taharuki, taharuki gani hapo? Katiba yetu inasemaje kuhusu maandamano? Ndio maana wanaogopa kusoma kwa sababu katiba inaturuhusu. Wanaona hapa watajiingiza kwenye mtego wa mwezi 29. Ndio maana unaona saizi wametulia. Sisi tu wa Tanzania ndio tunasubiriwa. Tukitoka bila uoga, hawa watu hawataweza kutuzuia. Hawa watu wanatumia uoga wetu tu. Hii kusema litatoka jeshi si nini, wanatumia tu ule udhaifu wa uoga wetu. Ni sisi wenyewe tuna uzembe wa hali ya juu. Sisi tukiamua kuikomboa nchi ni siku mbili tu. Hata kama tunaenda mpirani mle tukishajaa watu 60,000 kwenye uwanja wa Mkapa. Kwani tukiambiana mle jamani hakuna kurudi nyumbani, watatufanya nini? Watatufanya nini? Tukiambiana hakuna kurudi nyumbani, watatufanya nini? Tukaongozana barabarani pale tukabanana kabisa, watatufanya nini? Ni sisi tu ndio tunachelewesha kuikomboa nchi. Ni sisi tu ndio tunasubiriwa. Hawa jamaa ni wezi. Hawa ni wezi kweli kweli. Hizo suti wanazovaa wanavaa tu. Wale ni wezi kama unavyoona wanaoiba kuku. Hizo ni suti tu, zisiwachanganye. Deni la taifa limefika trilioni 114. Nani anayezitumia hizo hela zote hizo? Nani? Hizo pesa zote nani anatumia? Tumeona kwenye mkaguzi wa serikali yametajwa matrilioni na matrilioni yaliyopotea. Nani kakamatwa? Lakini leo nimeona wanakamata, wamemkamata mzee sio na duka la vifaa vya ujenzi. Kuna kijana alitaka kuchomwa moto huko Arusha, na kuna mwingine kakamatwa tena jana. Hao wote wanawaonea tu. Kuna kijana mwingine sio amekamatwa, si eti mwanafunzi si kapa, yani wanaonea tu vile wangewakamata wakina Makonda kwenye ule uwanja wa Arusha. Ilisemwa kabisa na mkaguzi wa serikali, wale ndio walitakiwa wakamatwe, lakini leo wanadunda tu, wanadunda tu. Kwa hiyo jamani, sisi tu ndio tunasubiriwa, ni sisi tu. Hao wakina Nchimbi wanakimbia Marekani wapi, wanakwenda kupoza. Saizi ngoma imeshawaka moto hivi, saizi ni patamu kweli kweli, wanakwenda kupoza tu. Nadhani kama Nuru ulivyosema tarehe 17 Ted Cruz anapeleka ile nani, ile hoja. Kwa hiyo wameona wakimbie wakawahi kuomba msamaha, kutengeneza mazingira, yaani wakajua hivi kitaongelewa nini. Lakini Ted Cruz Hawawezi kumnunua. Alafu yule Sahini, sijui Sahini anataka kuacha rekodi kwa sababu anastaafu. Yule Sahini anastaafu. Kwa hiyo anataka kuacha rekodi ya jina lake. Yule hataacha yule mwanamke. Bado huku kwa Makalista naye anawasubiri. Makalista huyu wa bunge la Ulaya naye anawasubiri. Yaani hawa tumeshawapiga pini. Upande wa nje huku hawana ujanja saizi. Ndio maana unaona wameachia media zote saizi zioji wapinzani. Sasa hivi hata sasa hivi wewe unadhania ingekuwa hawajapigwa huyu Heche ingekuwa ameshamkamata kwa aliyokuwa anaongea TBC, wangekuwa wamebeba, wangekuwa wamembeba. Mara ngapi wakina Mnyika wanaomba tu kuongea conference tu kuongea tena kwenye ofisi zao na wanawakamata. Hamjaona wakina Mnyika tu wanasema bana, mimi nitakuwa na kikao kwenye ofisi yangu, wanawakamata na mapolisi yanapelekwa wengi. Wameshindwa vipi kupeleka polisi pale TBC? Na Heche kapiga nondo kweli kweli mpaka kamtaja na huyo Samuya, anasema huyu ndio mtuhumiwa. Ingekuwa zamani ungekuwa ameshambeba, lakini mbona hawajambeba? Kwa sababu nini? Wameshajua saizi nini kinaendelea. Ndio maana wakina Nchimbi wanakimbia kule, watu wanakimbia kwenye bunge la Ulaya huku kuombaomba misamaha, wanakimbia kweli kweli kuombaomba misamaha. Ndio maana wamewaachia wapinzani saizi wanajiachia tu kwenye mamidia. Na hilo nao mlione, sisi tutokeni wengi tu, tutokeni wengi kweli kweli, kwa sababu wameisogeza ile tarehe ya maandamano na Lissu karibu kupunguza makali. Sisi tusiangalie hivi hivi. Saizi kuna kombe la dunia, lakini mnaona mdahalo huko vizuri tu. Mimi nimemaliza Nuru. Leo kulikuwa kuna maombi, sijui wameshaomba. Niliambiwa leo kutakuwa
Hiyo nilikuwa sifahamu. Kama kuna mtu anajua kama kulikuwa kuna maombi aniambie.
Kuna live ilikuwa ya maombi pale, lakini hata kama ni hapa wataomba, hamna tatizo.
Maana walisema leo tunaomba, maana na ushirikina nao umezidi. Kama kutakuweko maostazi wawili na wachungaji na Mungu tuwe tunamkumbuka, tupige maombi. Hawa watu hawa
Na leo inatakiwa muombe sana kwa sababu niliona kuna muda fulani nilipita nikakuta visukari vimewapanda sana, nikasema du. He.
Shushwa kwenye live ya maombi, tulishushwa.
Watu tuna hasira.
Tulishushwa pale kwenye kisukari, tukahamia kwenye maombi, tukashushwa pia. Kwa hiyo jamani.
Yeah, mimi ni washauri, of course tuna hasira, lakini kwa sasa hivi watakuja watawapandisheni kisukari, msijae kwenye mfumo. Msijae kwenye mfumo kabisa.
Au kisukari sijaelewa hapo, mmeniacha hoi. Kisukari maana yake nini?
Leo walikuwa wanatukana hao, wamewavamia Wazanzibari, wamewapiga makombolelo. Hii mpaka yani nilikuwa mpaka nasikia yani nimemjua nani Saudia zaidi ya miaka 3 iliyo miaka 4 iliyopita. Leo nimemsikia ametoa yote. Sijawahi kumsikiaga Saudia.
Yaani ilikuwa live ya kuchamba Wazenji.
Wametukana hawa viumbe.
Saudia na Mgomba alicheua nyongo leo, wametapika nyongo.
Jesus. Ai. Mpaka masikio yangu, mpaka masikio yaliniuma shehe.
Unasikia kaka Nuru? Kaka Nuru, kuna mtu amechamba hadi kuna mtu amepeleka moto mpaka akaomba maji, nikasikia ananunua maji ya buku. Naomba maji ya buku, nasikia kiu, nasikia kiu.
Tanzania.
Wamepeleka sama mpaka nikawa nawaandikia sasa message private, naambia inatosha. Mpaka nikaogopa na mimi sije hasira zikahamishiwa kwangu. Nikasema hawa ni ndugu zangu. Sije nikachambwa hapa bure.
Alisema walitukwaza, tumewaruhusu kwamba tuje kwa hoja. Haya, mmoja akasemaje, Samia hajaua, kwani kaua nini hapo? Waliowaua au Watanganyika wenzenu? Ndio hapo akatupandisha kisukari. Tulikuwa tunaenda vizuri tu, aliposema Samia hajaua, mnamuonea kwa vile Mzanzibar.
Mpumbavu huyo anasema walioua Watanganyika. Lijinga hilo, lishenzi kabisa.
Sama ni saa zile, sio sasa hivi. Sio kwa kisukari tena.
Mmeanza kupandisha mzee wetu sukari.
Wakati yule anayeshikilia ghala la silaha ni Mzenji, mwenye ghala la silaha ni Mzanzibari, amiri jeshi mkuu ni Mzanzibari. Sasa unasema sasa, kwa sababu hauwezi ukaua mtu bila amiri jeshi kutoa ruhusa. Hebu acha upumbavu. Wao ukishamwambia hivyo akaanza kubishana, piga nyundo tu, afu tunaendelea na mengine.
Amiri jeshi mkuu ndio mtu wa kutoa ruhusa ua. Kwa hiyo yeye anatuma, yani pale akwepi Samuya, akwepi. Ndio maana hata wale waandishi wa habari wa nje kila wanapowahoji mawaziri wetu wanawahoji swali la hivi. Angalieni Nyalandu alivyohojiwa, angalieni Kabudi alivyohojiwa. Wanaulizwa hivi, aliyetoa oda ya kuua ni nani? Kwa nini wazungu wanauliza hicho? Mbona wazungu hawapindishi? Angalieni zile interview za ule mama maarufu kabisa anayejua kuhoji maswali. Wote wawili wamehojiwa swali hilo hilo, aliyetoa oda ya kuua ni nani? Basi, yani hamna tena kingine. Kuulizi kingine, mzungu anauliza hapo tu, aliyetoa oda ya kuua ni nani? Kwa sababu gani anauliza hivyo? Sababu si nchi ina mamlaka. Kwa hiyo nchi ina jeshi la kutuliza, nchi sinaweza ikazuia mauaji. Sasa pale lazima kuna mtoa oda, lazima kuna mtoa oda. Hauwezi ukaua watu zaidi ya siku 5. Amiri jeshi mkuu wa nchi ametulia tu siku 5, watu wanauliwa, amiri jeshi amekaa kimya, akwepi. Nisikilizeni kwa makini. Afadhali ingeuliwa siku moja, tungesema siku moja. Siku 5 mfululizo, nchi haina mtu wa kututetea. Siku 5 tunauliwa na nyie mpo hapa hapo, msibishane na waivo, piga tu nyundo tu aondoke zake, kwa sababu yule aliyetoa oda ya kuua ndio anatakiwa abebe ili zigo, kwa sababu ni siku 5 tumeuliwa kuanzia tarehe 29, 30, 31, tarehe 1, tarehe 2, bado walikuwa wanaua tu. Alafu mje mnaambie eti kwamba walioua ni Watanganyika wote. KMK imeletwa pale na kuna jamaa anaitwa Ali Emeri sijui nani nani yule kaua watu kwa mkono wake peke
Omar Heri.
Omar Haji Heri, Omar Haji Heri.
kwa mkono wake peke yake aliua watu 50 kwa ndani ya dakika sijui ngapi huyo, na video ipo kwenye ushahidi huko The Hague. Huyo naye anasubiri chake cha moto.
Yule jamaa finari jahannam yule. Yule Haji Omar Heri wala si Muislamu yule. Yule finari jahannam kwa sababu kaua
Basi kajificha kwenye jina. Okay basi jamani, kama kuna maombi aje apige maombi ustazi.
Kaka Sama,
Au wewe tu aki unajua maombi wewe si ni Muislamu au hauna uzu?
kuna ngoja niongee halafu tuombe.
wewe Muislamu, lakini taa kama yupo hapa pige dua.
Una uzu? Wewe una uzu?
Ngoja niongee halafu tutaomba.
Eh?
Nani
Hapa ya nini hapa Johnny Walker hapa?
Haya, Mtanzania ongea.
huyu tu
Okay, kabla mjaanza naomba nitangaze kwa watu ambao mko nani. Mimi niko naangalia nani wiki la linaloingia tarehe 21, tarehe 22 kuna bunge la Ulaya watazungumzia pia nani hatima ya Tanzania. Nilikuwa naangalia ratiba yangu hapa kama naweza nikapata nafasi hata nikachoropoka nikaenda Belgium. Kuna watu walisuggest kwamba kuna watu wataenda, mtoto wa Lissu atakuwepo kule na kuna baadhi ya watu ambao kutoka nani Germany wataenda kule. Sasa walitaka ni washirikishe wale watu ambao mko Belgium, kama mnaweza mkashiriki ili muweze kuwasiliana, kwa sababu pale mnaingia kwa bei kwa beji, kwa hiyo ili wajue ni wangapi ambao watakaoenda. Lakini walichokifanya, walichosema kingine kwamba mfano wakiwa wengi wanataka waombe kibali wafanye maandamano pale nje ya bunge. You understand? Kwa hiyo kwa wale watu ambao mko Europe, hii ni fursa, mnaweza mkaenda. Wanaongea kwenye hiyo tarehe ya kuelekea tarehe sijui itakuwa tarehe ngapi? Hilo wiki
Itakuwa.
Ameniambia huyu sister tarehe 22 sijui. Tarehe 22.
Hebu cheki, siamini kajivuta hapo.
Nikatamani sana ningekuwa na nani tarehe 22.
Pale patamu pale tunaandamana pale, tunashika mabango ya kutosha pale.
Itakuwa Jumatatu. Itakuwa Jumatatu, tarehe 22 itakuwa Jumatatu. Kwa hiyo akasema kwamba anatamani kama angekuwa wa Tanzania baadhi ambao wanaweza wakaenda kule. I mean, wale ambao wako Europe. Yeah.
Taifuatilia hiyo.
Ndio.
Hiyo itasaidia
By the way, ameniambia nikuunganishe naye Sama, kama utaweza kuwasiliana naye huyo sister,
hiyo nzuri sana kwa ndugu zetu ambao ni diaspora mlioko huko bara la Ulaya, kusaidia.
unaweza kuwasiliana.
Yeah.
Mungu akinipatia nafasi naweza nikanani na mimi nikaenda.
Tengeneza bango kabisa, tunatengeneza bango kubwa kuna leki yale, unajua mabango yale ndio yanasaidia sana yale.
Wazungu mabango yana nguvu mno. Sasa sio sisi watu weusi hao wanaotushona risasi wajinga. Hao ni kuwachoma kiberiti tu.
Tena ikiwekwa maandamano pale nje ndio patamu kweli, maana na wazungu waga wanaunga tera.
Hao ni kiberiti. Sichojua wanaweza na wenyewe wakatuma ma UV CCM kwa sababu si wana ubalozi, wakatuma majinga majinga pale wakalipa, wanaweza
Hawezi, wale hawawezi.
Hamna sasa hivi
wakalipa.
Kesi hii
Mtanzania, sasa hivi mpambano ni mkali, sio kama ule wa mwanzo.
hawawezi. Sasa hivi hawawezi.
Saizi wataogopa sana.
Sasa hivi hawawezi hao.
Wahofia kwa sababu gani Anko Sama? Wale wasenge wananunua hadi wananunua mpaka wa Afrika walioko kule kuandamana.
Watanunua kipindi kile, ni kipindi kile, sio sasa hivi. Sasa hivi hawezi tena, hawezi kununua chochote.
Wapo
Hapo sasa.
Kwa
Sasa hivi CCM
yapo majinga
kununua CCM.
kama Dayoni tu,
jinga hapo kwa Antwerpen huko mengi kweli kweli, yako upande wa Samuya yapo,
nakwambia
Unajua akili CCM
yatakuwepo, hayatakosa hayo, najua yapo, yako mengi yamejazana pale.
sasa hivi CCM kama Dayoni tu, ni kukamata mkono tu kaenda tukapiga. Hiyo tarehe 7 tuende tukapige tu. Ni kama Dayoni sasa hivi wamekaa hawana lolote.
Au usimtaje hiyo nani, usitaje hiyo laana kum.
ustaje hivyo vinyesi
Laana hiyo laana.
toa ustaje hivyo huyo anayeteremka ushuzi.
Laana. Usitaje hiyo laana hapa kwangu, usitaje hiyo laana.
Sasa iko hivi ndugu zangu wa Tanganyika, iko hivi. Ona hili linalo comment hapa eti fanyeni kazi afu ana mapengo. Yaani yeye mwenyewe ananimotivate afu ana meno. Yaani jamani.
Hata tukafanyeni kazi kani hapa hii tunapiga nondo pia kazi kazi si kazi,
Afu hana meno. Kwa hiyo ndugu,
Karibu nani, karibuni nani, jeje aongee Sabriti, alafu wale naomba ni follow ni account ya Komba.
Sasa huyo anasema fanyeni kazi, lenyewe limeijia nini hapa?
usiku tunafanyeje kazi jamani? Afu mwenyewe motivation speaker hana meno motivation.
Kwanza lenyewe limeijia nini hapa? Saizi watu kwa mfano kama mimi saizi nimelala kitandani afu mguu nimeuweka juu tu hivi. Yaani saizi na enjoy afu linaniambia nikafanye kazi. Si mchana alitukupa mchana silikuwa napiga nondo pale, si ulisikia naongea na wazungu pale. Sasa hivi nimemaliza, yani saizi najinyanyua tu hivi afu nasubiri saa 3 nicheki kombe la dunia afu naambia nikafanye kazi. Ijinga tu hilo.
Afu lenyewe halina hata meno kaka.
Hilo ni lijinga tu. Kwanza ukiliona mwanaume linafanya kazi usiku hili hamna, linaenda kutongozwa tu.
Hilo lilinzi kazi za usiku, huyo mlinzi tu, huyo mlinzi analinda sheri, analinda tu kilabu tu kilabu, karaki na nusu mshahara.
Hamnaga kazi sasa hivi. Hamna kitu hilo.
Karaki na nusu na motivate.
Aya, kazi gani usiku kama sio korokoroni huyo? Sio korokoroni.
Karaki moja na nusu unanimotivate na karaki na nusu, yaani unanimotivate kwa karaki moja na nusu.
piga picha lambo.
Hela ambayo Nairobi huku nahonga siku moja tu, mwanamke anamnunulia chips na geto hapo inaisha.
Eti fanyeni kazi. Wewe utafanyaje kazi usiku? Wewe si mganga wa mchawi tu unasubiri kupaa na fisi tu. Mna lolote.
Mnaendeleaje hapa? Wazima?
Nuruvazi, mmepata hii habari hapa Olele, huyu askari aliyeuawa hapa?
Wazima hapa? Naomba niwasalimie kwanza.
Yupi?
Kuna askari ameuawa hapa Olele hapa,
Jeje, karibu ndugu yangu.
Nashinda, please wait.
si walikuwa wanakimbiza chali mmoja.
Nataka
Tunashinda subiri mute kwanza ndugu yangu. Leo nimeacha live imekuwa demokrasia sana. Tutende zetu jeje.
Yes, mnaendeleaje hapa? Mko poa?
Ah, mbaya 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 mama mbaya.
Kwa nini?
Mayote una roho mbaya sana wewe.
Nimefanyaje?
Maana upatikani siku hizi, maana mara una maana
Wait, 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 na habari njema. Na habari njema. Kama hii habari ikiwa ni ya kweli, ila nimeipata kutoka ndani. RPC wa Tabora. RPC wa Tabora anaitwa nani? Anaitwa sijui nani RPC. Mmoja search hapa atuambie jina. Huyo sasa hivi wamempeleka Dar es Salaam, wanaplana kumpeleka India. Ni polisi huyo. Wanasema kwamba hali yake ni mbaya, anaweza akafa muda wowote. Huyo RPC anaitwa nani? Wa Tabora.
Vinanda. Wewe umeona kabisa mtu anaelekea kufa afu upigi vinanda.
Wote wote.
Wana hawataki afe kwa sababu unajua watu watanani, tutaanzia hapo hapo. RPC unajua ni cheo kikubwa eh? Kwa hiyo wamempeleka Dar es Salaam leo, wanataka wampeleke India. RPC wanasema kwamba ina kongosho sijui imefeli sijui ini, anasema anakula chakula kinatoka nje. Kwa hiyo
Habari njema.
stop. Mungu atukuzwe. Jeje, karibu.
Okay, nimekuwa na nyilii, nimekuwa bize bize kidogo, yeah.
Mwimbia mapa, ningemwimbia pambio.
Si unajua tena nchi washaingia wanaogopa ogopa, kwa hiyo mambo yashakuwa mengi, lakini watu wasiogope, kwa sababu adui anavyokuwa anaogopa ndo vizuri, na wakati huu anazidi kutumia rasilimali zake ili aweze kukabiliana, lakini kwa kifupi ni kwamba ukiona anafanya hivyo amepata uoga, kwa maana ya kwamba kama angekuwepo na uwezo wala asingekuwa na uwezo wa kutishia. Ukiona wanakuja wanatishia, ina maana ya kwamba na wenyewe tunawamudu. So popote anapokuja adui anakuja kukutisha, wala hata usiogope, kwa sababu kuna vitu vinaitwa propaganda za kivita, lakini pia kama hana uwezo inabidi atumie mdomo. Kwa hiyo wala walikuwa na haja, walikuwa na uwezo wa kukaa kimya na kuwatafuta watu ambao wanahisi wanavunja sheria kimya kimya na wakafanya yao, lakini kutoka na kusema ina maana ni waoga na hawana uwezo wa kutumudu. So tuendelee kufocus na tusirudi nyuma, moto uendelee kuwaka. Na taarifa njema, maandamano ya Sabasaba yameshafika ground, watu wameendelea kuongelea kwa kasi, tunapeleka moto vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ground na nyili taarifa zimeshafika vizuri sana. Mimi nimepigiwa simu na Bimdashi akaniambia mnarudi tena? Nikamwambia ya, umesikia wapi? Ah, nilisikia kwenye jumuiya. Nikamwambia okay. Yeah, tunarudi tena hivyo. So hiyo so kesi, lakini huyo afe tu ndo vizuri. Yeah. Hao wajinga eti vilipo zimekubali tuongezee vingine. Sikiliza, ile akaunti yangu ya LTJ wameinanyilia, wananiambia nafanya nanyilia mambo ya nini hizo explosive. Yeah, hivyo lakini na hii pia nafikiri haitokaa muda mrefu, ilipigwa nanyilia suspended. So kesi tutaendelea tu, nimeshaitoa sadaka hii hapa. Na sasa kuna kipengele mara mwisho kilikuwa kimeongelewa na PFD kwamba wao wajinga walilinda sana City Center. Naomba nitoe maelekezo ya pamoja kwamba namna gani tutaingia City Center. Na ni kweli walikuwa wamelinda City Center wakati wa Mo 29. Kwa hiyo safari hii tunataka tuingie, lakini kabla ya kuingia vifuatavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi. Tubaini njia za siri, mapping, mnaweza mkafanya makundi tofauti tofauti. Sisi upande wetu tutafanya mapping na tutakuja na ripoti yetu general ya namna gani tutaingia City Center, lakini watu wote wakipata nafasi wafanye mapping. Mapping maana yake ni kuzungukia eneo la kimkakati ambalo unataka kwenda kufanyia kazi. Umeona? Kwa hiyo kama tutakuwa na uelekeo pia wa kuingia City Center kuelekea mpaka Ikulu ndo kwenye final target, basi watu wowote wale ambao mnakuwa kama kwenye cells, yani mnakuwa kama una teamwork au na wenzio, basi watu wabaini, cha kwanza mnabaini njia za siri. Njia za siri zinaweza zikawa kwenye mito, njia zote ambazo binadamu hapiti ndo njia za siri. Njia inayopita sio njia ya siri. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo. Hata utakapozidiwa wakati wa Mo 29 usipite kwenye njia, pita njia ambazo hasio njia, ndio njia hizo. Umeelewa? Let's say unaacha njia, unaruka ukuta, unaruka hiki, unaingia upande wa pili, yani unapita sio sehemu za njia, ndio utafika nyumbani salama. Usipite kwenye njia. Umenielewa? Kwa hiyo kuelekea City Center kama walivyoilinda kwenye Mo 29, makundi yote ya local ground yaanze kufanya mapping, kubainisha njia za siri ambazo tutazipita kuelekea kwenye target, final target. Pili, hiyo siku ili uweze kupita kwenye ngome ya adui, Kwa haraka sana watu wabaini maeneo ambayo watakuwa na ulinzi mdogo. Maeneo yakiwa na ulinzi mdogo, mnaweza mkafanya kitu kuwadisturb na mkaweza kuingia kwenye ngome na kuwapita. Kwa hiyo ni kusumbuana na wale watu, kuwashambulia kutokea mbali, kuwasumbua. Yaani mnawapotezea muda, mnawachosha. Kama kitatokea kundi lingine la hivyo, mkiona kuna sehemu kuna kikwazo, basi mnafanya kutoka mbali na kujificha ili muendelee kuwasumbua. Usiende front kama hauna silaha. Hiyo unachotakiwa ni kujificha na kushambulia. Wakizubaa mnawashambulia hivyo.
Hivi Jeje, samani lakini samani. Naomba nikuulize swali. Hivi uko na mpenzi?
Umeanza.
Ah, nijibu swali. Nina kaka yangu. Yaani natamani ungekuwa na kaka yangu kwa sababu ungemlinda sana. Naona yaani ungemlinda sana. Usikute una date na vimba macho na UVCCM takuua.
Wewe mnanifanyia hivyo, sio vitu vyangu. Mimi naanza bomb tu.
Ah, sio vitu vyako vipi wewe? Chukua kaka yangu wewe, vipi wewe? Nini wewe? Eti Sama unaonaje hapo mwanangu? Wewe binti kama huyo ana mipango mizuri hivi.
Sio vitu vyangu.
Ana mipango mizuri ina
Mwacheni huyo Mfaransa mngemwacha kabisa huyo.
Wewe binti anaweka huyu unakuwa na binti kama huyu unakuwaje na wasiwasi? Hii ndio ile Biblia inasema mwanamke atamlinda mume. Ndio hii hapo sasa. Tuendelee mama. Tuendelee.
Anyway, yeah.
Huyo Mmaole huyo mngemwacha kabisa Mmaole huyo.
Kuna muda jamani, sio muda wote kwa serious.
Hapana.
Kuna muda lazima tufurahi kidogo. Wewe binti kama huyo, samahani Jeje, hiyo picha hiyo wewe ni wewe huyo? Huyo ni wewe.
Wewe kaka Nuru basi bwana. Anyway, lakini kweli leo kulikuwa na visukari, kwa tufurahi kidogo.
Wewe
Mimi mwenyewe nilikuwa kila kichungulia.
leo nimeamua kwa wewe yani mfano ungekuwa na kakangu. Yaani kakangu akizingua.
Nani Nuruvazi?
Akizingua kidogo namwambia wewe ndio umemchokoza. Wewe ndio umemchokoza, umemchokoza shemeji, wewe ndio umemchokoza shemeji wewe.
Nuruvazi. Nuruvazi, ulishausikiliza ule wimbo wa Inspector Harun? Amekwenda hewani sekunde. Aha.
Ile oho oho. Azma huyo mtoto huyo, huyo binti huyo. Kwa walinzi hatari hatari hatari. Haya Jeje. Kijejeshe mama.
Anyway,
Ah, mama umetufaa sana, umetufaa mno mwe. Tukuchoka baba kwetu, tukuchoka.
issue ni deep.
Hivi ni deep, tukuchoka loli, tukuchoka.
Anyway, jamani, turudi ground, turudi vitani. Vitani hapa ni vita.
Alafu hapo hivyo hivyo ya ajabu. Kuna mdada inawezekana yuko hapa anaona wivu tu, kisa tu tumemsifia Jeje. Acheni wivu nyie.
Ah, wasiogope.
Tuendelee na tuendelee kamanda.
Wasiogope kabisa. Wenyewe waendelee na utawala.
Tuendelee Alimande.
Kama kwenye Mo 29 watu wengi waliattempt kuingia City Center, lakini makosa yaliyofanyika ni kwamba ukitaka kuvamia ngome ya adui mnatakiwa mnafanya mashambulizi ya ghafla. Kama makundi yote yatakuwa yamefika around City Center, mnavamia kwa pamoja, lakini mkiwa wachache inakuwepo rahisi kunanili kushambuliwa na adui. Kwa hiyo ngome, ukitaka kuingia kwenye ngome mnavamia kwa kundi kubwa. Kwa hiyo hizo attempt ambazo tulizifanya kwenye Mo 29 tulikosea, ndio maana watu wengi walikufa pale Magomeni, waliokuwa wanajitahidi kuingilia kule na Nyilimu Mnazi Mmoja wakawa wanakufa kwa sababu mlikuwa wachache. Lakini next round kama nilivyoeleza mwanzo, ni njia za siri zitatufikisha kwa wingi katika maeneo ambayo tunaweza tukaingilia kwenye ngome ya adui, lakini pia kubaini njia sehemu ambazo kutakuwa na ulinzi mdogo na kwenye tutacheza nao, lakini na maeneo mengine ambayo kama kutakuwapo na adui alafu mnaweza mkajiposition sehemu nzuri ambazo mnaweza mkafanya mashambulizi kutokea mbali, ikiwepo kuwatupia vilipuzi kama tulivyovisoma vya urea na diesel, na watupia kutoka mbali na kuescape. Jamani, hawa wajinga hawa bila hivi haya mambo hatuendi. Hawa wajinga hawa bila haya mambo hatuendi. So tunatakiwa tujipange kwa kila njia. Binafsi sitarajii kuwaambia kwamba twende tukabembelezane nao, kwa sababu wanaweza wakatumia mbinu hizo hizo, lakini kama watakuwa na amani, basi maelekezo ni kwamba watu watembee, mshikane mikono, hakuna kuachiana kama watakuwepo wema. Lakini endapo watatugusa, basi mbadilike mara moja kwa haraka sana, kama maelekezo tunaoendelea kujifunza kila siku, watu wachukue position zao na kuanza kupambana nao.
Mbinu ni zile zile, maelekezo nilishayatoa kwa kipindi kirefu na mengine tunaendelea kila ninapopanda live naendelea kuambia. So kama watakuwa na amani, utaratibu uko hivi: watu washikane mikono, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakuna kuachana, mnatembea kwa pamoja barabarani. Yaani ile kuna kitu inaleta nguvu ambayo mtu ana feel security, ana feel secure, yani kwamba anaona kwamba tuko pamoja, tuna nguvu, kuna namna inawaunganisha, mnakuwa na nguvu, mnasonga mbele, mkiendelea kudai haki, mnaandamana kwa amani.
Aya, umempigia simu kamanda. Mwacheni bwana.
Siri fanyaje? Si unajua tena. Kwa hiyo kama kutakuwepo hawatotushambulia, kama hawatotushambulia tutakuwa kwa amani kabisa. Basi mwendo ni hakuna kutembea na nyeli, mnashikana mikono kwa pamoja, mstari wa kwanza, yaani mnaenda kwa pamoja, mnashikana ile wanasema mnaunganisha, yani kama tuseme nini, viwiko eh? Mnaunganisha viwiko, mnatembea kwa pamoja, mkisonga mbele, mkiimba na mkiendelea.
Nakaa hivi yani hivi. Mimi nifanyaje?
Kumekucha.
Hiyo ndo simu yako ndo inaita hivyo. Kamanda. Mamtumishi, simu yako ndo inaita hivyo.
Simu yake inaisha inaita hizo nyimbo hizo za falafala.
Follow jamani, follow ni nyie watu 176 mjamfollow huyo nani ya Mkomba. Na sijui kwa nini amejiita Kombana. Watu watajua kutukana. Follow ni hiyo Kombana hapo. Watu wote 174 mko wengi sana. Follow kama huja follow hiyo account hiyo, tuende zetu 1 2 3 let's go. Follow ni account wapenzi. Tu follow ni account. Yaani mpaka mwambie mfollow ndo mna follow. Jesus. Follow ni account. Follow, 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 follow. Follow ni. You are doing good. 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 Tarehe 7. Kuna watu nikiwaambia mimi naenda Tanzania tarehe 12 nitahamisi ya maandamano. Ila tarehe 12 nitakuwepo Dar es Salaam, nitakuwa Dar es Salaam, nitakuwa jiji la Dar es Salaam, jiji lililojaa rushwa, lililojaa kila aina ya uchafu. Nurubazi mpe nafasi, tutashinda. Jiji hilo nitalikanyaga tarehe 12. Kwa hiyo nakaribisha mlango wa kuteka. Wale watekaji mnakaribishwa, mnakaribishwa wadhamini wa utekaji. Tutashinda karibu. Tunashinda karibu.
Mafele atakuwa kishakufa Jota.
Mimi ni Magu wetu tuak. Mambo vipi? Mko poa?
Hatuko poa kaka, ndio maana tuko hapa, hatuko poa.
Na leo hapa Olele, kwani hamjapata hizi habari hizi za polisi hapa ameuawa? Leo kulikuwa na kivumbe hapo cha hatari.
Mbona watu waambii, watu wanakufa watu waambii, jamani tusherekee msiba.
Alikuwa anakimbiza chali hapo, anafikiria amebeba mirungi hapo. Sasa si chali akagonga nguzo ya umeme akafa. Raia wameua polisi hapo, kumemwagwa polisi hapo leo, akufa mtu.
Hujapiga hata picha.
Ah, sijapata nafasi. Walikuwa wanakimbiza vijana hapo, wanataka kuwashika, lakini watu wamekaa barabarani masaa karibia 6 mpaka mkuu wa mkoa akaja hapo.
Mna rekodi, muwe mna rekodi.
Ah, tusitake kurekodi bwana Nuruvazi, tukirekodi sasa ndo inakuwa noma, maana sasa si ndo wanapata nafasi ya kunani.
Ah no, lazima wapatikane watu wa kurekodi, inakuwaje noma sana kurekodi na.
Si sasa si tunataka matukio kama hayo yakitokea zisijulikane, maana sasa ndo wanapata nafasi ya kutuwinda zaidi.
No, kwani kurekodi kwani watajua kwani hii si unarekodi kama wananchi kama wananchi wa kawaida.
Unajua mkitangaza sasa si ndo wanapata nafasi ya kutuwinda vizuri, lakini ikitokea tukio kama hilo wakijulishana wenyewe wanakuwa wanatuogopa.
No, hujanielewa mwanangu. Tukio kama ile wakati linatokea, mfano kama yule bouncer aliyepigwa juzi, yule bouncer alirekodiwa.
Mm, mm,
Tukio kama hilo sio tukio ambalo linafahamika kwamba la nini sijui.
mm,
Ile ni ghafla tu watu wanarekodi.
mm.
Eh,
Hata hiyo imekuwa moto hii hapo, mtaipata tu, mtaiona tu mtandaoni, mbona mtaiona muda usiokuwa mrefu. Imekuwa moto sana, watu wamekaa barabarani karibia masaa 6, wametupatupa vinani vyao vya machozi hapo kiasi. Kwa hiyo bwana, mapambano yapo.
Kuna tukio fulani limetokea tena chuo fulani UDSM, na sijui kwa nini hawataki kusema. Kuna watu fulani waliunguzwa kwenye chumba.
Kuna wasichana wawili wameunguzwa wakakimbizwa Dar es Salaam hospitali. Mmoja amekufa juzi. Na sijui ni kwa nini watu hawasemi. Wanafunzi wa chuo wamenyamaza kimya. Mimi sijui,
Unajua sasa hivi hawataki ukiongea si wanakushika, yani ukisema tu hivi wanakushika kwa sababu si wanajua Sabasaba imechachamaa. Sabasaba leo ndo nimejua imechachamaa. Nilikuwa napita nikifanya challenge barabarani na nikawa naona haijasikika. Leo nimeona imesikika vizuri leo. Leo mimi mwenyewe nimeuliza uliza machali imesikika, inatambaa sana hiyo. Kwa hiyo tarehe 7 naona kama kitavumika vizuri zaidi, kama tutatoka kwa wingi, mapambano yaive vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni hayo tu nilikuwa nataka kujulisha hapo kwamba leo kuna askari hapa amepigwa chini. Ripoti mtazipata tu, mbona vizuri.
Asante sana.
Hawa nimkaribishe mwingine hapo, sina mengi leo mimi.
So my people, nitashusha live ndani ya dakika 5 ili tuweze kulinda hii account. Leo ameniacha acha. Ah. Kweli. Mungu ni mwema. Kwa nitashusha hii live afu tutarudi tena baadaye kwa sababu kesho niko free, kesho kutwa niko free. Wanatumia trilioni 1 kwa safari. Okay guys, tukutane baadaye. Mungu akijalia tukutane baadaye. Mimi nawapenda sana. One love.
Kupenda pia.
Asanteni sana kwa baadaye. Amkomba.
Eh.
Sasa hiyo kombana imetokea na imetokana na au umetunga imetoka kichwani?
Sasa utafanyaje kama kila unakuja kila wewe mwenyewe unakuja na
Tumekupenda pia Kanuru.
Kombana.
majina tofauti tofauti eh.
No, mimi kwangu ina maana, mfano Katalambano, kuna jina nilikuwa linajiita Katalambano. Katalambano ni jina ambalo lina maana. Katalambano maana yake kwa nguvu. Tunachukua kwa nguvu ndio tuna katalambano. Katalambano.
Ya, sasa hiyo kombana yani mkwanguane, yani mkwanguane.
Hujatunga hiyo mama.
Sijatunga bwana. Hiyo ni mkwanguane, UPCM mkwanguane kwa hivyo hivyo.
Kiwapi? Hicho kiwapi mama? Kiwapi hicho?
Kingoni.
Wewe Jesus. Wewe ni mgono.
Ankoka basi pandisha nini lia live tusikae nini? Pandisha tupige nongo.
Eh.
Hey, mimi nikajua umetunga.
Nitawaandikia mpaka makabila yote, maana yote wanatuondoa, utafanyaje sasa? Sasa hivi mwendo wa Kiluga tu.
Pamoja sana ndugu baadhi. Mimi ninachowaomba tu msikate tamaa na sikilizeni niwaambie kitu hichi. Tutaendelea kutiana moyo, lakini hichi ninachowaambieni. Tarehe 7. Tarehe 7, it's a final. It's a final.
Sasa Nuru, huyu Samia asija kakimbia hapo airport, pia watu hawahi, kwa sababu huyu atatokea kwa airport huyu kuelekea Urusi tarehe 7. Sasa lazima watu wamtaiti pale pale airport asitoke, pale pale pale, kwa sababu
Tuwake bwana.
Leo tunamzungumza.
Aya, we panda juu. Nani huyo nacho? Panda juu nikukabidhi ya mkomba hapo.
Kaka Nuru, tarehe 6 lazima tuambie watu
tukimpata tuende zake Urusi huyu.
Nani huyo ndo anataka mkabidhi nini?
twende pale Kisutu mahakamani kwa ajili ya Lissu, alafu ndo tunaanzia hapo kuamkia tarehe 7. Siku ya tarehe 6 watu wote twendeni kwa Lissu tukakutanie pale, watu wa Dar es Salaam, Watanganyika wote wazalendo wanaohitaji Tanganyika, twendeni wote kwa pamoja kwa ajili ya Tanganyika na kwa ajili ya Tundu Lissu. Twendeni pale mahakamani, iwe Kisutu au iwe wapi, mahakama yoyote atakapopelekwa Tundu Lissu tutakuwepo naye. Ndani wamechagua watu 40 ndio wanatakiwa, lakini sisi tunaenda kukaa pale nje. Twendeni tukapige nyomi la kutosha pale tarehe 6 kuamkia tarehe 7. Kwa hiyo ukitoka nyumbani, toka tarehe 6 ukiwa umekamilika kuunganisha tarehe 7. Toka na chochote, usitoke kizembe. Toka na kitu chochote, twendeni tukajaze nyomi la kutosha sana mahakamani. Kwa pamoja tunaweza.
Huyu jamaa kuna huyu jamaa, kuna huyu
Tanganyika yetu imebagazwa sana.
unasikia sister, kuna huyu jamaa anaitwa Musa, sijui ana hasira, sijui nimewahi kumuoa dada yake labda mpaka nikampa talaka. Huyu jamaa ananiandama yani ananiandama utasema niliwahi kuoa dada yake nikamwacha.
Yaani ananiandama sana mwanangu vipi, una shida gani? Hem, panda juu uniambie. Hem, panda juu. Panda juu kaka. Nishaioa dada yako labda nikamwacha au sikulipa mahari vizuri labda. Ha?
Alafu pia kaka Nuru, unajua kama kule Ngorongoro sasa hivi kumebadilishwa jina?
Hebu sema ndugu yangu, niliwahi kuoa dada yako au sikulipa mahari nikamalizia.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kile ambacho unachokisema tarehe 7 ikifika uje kutupa na update pia. Kuna ubaya hapo nimechongea?
Sio kuja kuapa, sio kuja kuapa, utakuwepo nikiwepo.
Mimi nitakuwepo, ndio maana nikakwambia tarehe 7 ikishapita, ikifika tarehe 8 uje kwenye live ufungue utupe final.
Okay, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Yeah,
Tufanye hivi. Of course, nitakuja kukupa final. Tutakuja kuwapa.
ndio,
By the way utaiona hiyo final. Lakini mimi nataka tufanye mimi nataka tufanye dare mimi na wewe.
hamna shida. Ndio
Tuambiane location. Tuambiane location, wewe uko wapi?
wewe tu, mimi location yangu mimi nipo Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
We Musa una marinda wewe. Ah, uko da.
We Twaki, mbona unazungumza sana?
Ah, ngoja tuache mwache.
Niko Dar es Salaam, umesikia Nuru?
Tuache mwache, tuache mwache.
Tusiongee maneno mengi.
Niambie.
Tarehe 7 inshallah inakaribia. Mimi niko Dar es Salaam.
Ah, no, ngoja, ngoja.
Sasa wewe, mimi hata nikikwambia Dar es Salaam, wewe upo Dar es Salaam, ila mimi niko Dar es Salaam.
Wapi sehemu gani? Ah,
Actually nakwambia niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani niambie?
Wewe elewa nipo, kwani Dar es Salaam ni kubwa, nikipaa nikutajia niko sehemu gani?
Ah. No, yani issue ni kwamba hatuongee kiadui.
Eh,
Kwani wewe umenitukana? Hujanitukana, umeniuliza vizuri tu.
eh, ndio.
Unaelewa? Hujanitukana. Alafu mimi wala siko aggressive. Ungeniambia tu sehemu gani tu. Yaani kitozi tu. Musa.
Haya, nipo Manzese hapa.
Chukua namba zangu 0754. Alafu tuwasiliane.
Ah, ni DM kwenye inbox. Kwenye DM hapo ni DM.
Ah, sita, no, ni hapa hapa mimi nakupa, andika.
Basi hapo iandike hapo na iandike, mimi naisend hapo na icopy.
Mimi unafikiri naogopa?
Andika.
0754 930 411, mtu amwandikie hapo.
0754
930
930
411.
411. Haya. Karibu karibu kwenye harakati.
Nipigie hapo hebu save sasa hivi hivi, nitumie location sasa hivi hivi.
Hamna shida. Nimeisave hapa na kutumia. Sasa simu yako wewe upo Tanzania ina kwa active vipi sasa hiyo namba? Ipo kwenye WhatsApp?
Hii hapa babu, hii hapa. Sikoje koje Tanzania, mimi nakupigia simu ya kawaida hii hapa, hii ni Voda. Hii simu ni Voda.
Basi sawa, hamna shida.
Nakupigia simu ya kawaida. Wewe unadanganya kwamba niko, wewe unadanganya kwamba niko,
Tunawatakia mazuri, tunawasubiria, endeleeni kuwadanganya wenzako, lakini tunawasubiri.
wewe unadanganya kwamba mimi niko, unadanganya niko Ulaya. Utashangaa nakupigia simu kawaida, afu ole wako ukimbie.
Nuru, Nuru, usidanganye watu, haupo Tanzania.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Hii taifa liko na amani sana.
Sikiliza. Sio kudanganya.
Yeah.
Sikiliza. Umekataa kutoa location hapa nilipo. Nimekwambia hivi, nipe
Nimekwambia niko Manzese, sasa unataka location gani? Niko Manzese darajani.
tuma location basi, tuma location sasa hivi hivi jamani, tuma location hapa sasa hivi.
Ah, so, ndio maana kwamba upo kwenye WhatsApp, nikitype hapa location inakuja direct nilipo na ambapo ninapotoka nipo. Muda wote wewe tuma watu wako.
Poa basi niandikie basi niandikie hapa basi nione message ime pop up.
Basi sawa, nakuandikia kwenye inbox. Wewe ni follow back hapo.
Sasa hivi hivi nasubiri.
Ni follow back hapo. Ni follow back hapo.
Nasubiri na kufollow back, na kufollow back.
Hamna shida. Ila sasa jiaminishe hivyo hivyo tarehe 7 muwepo kwa wingi.
Ah, no, sikiliza, no, maneno mengi ya nini? Bro, iko hivi.
Ah, ndio maana nyinyi sasa ndio mnapiga ngonjera sifaini.
Niandikie sasa hivi, niandikie sasa hivi, sasa hivi hivi. Leo niandikie sasa hivi hivi.
Basi sawa, hamna shida.
Yeah. Sasa hivi hivi. Hiyo namba yangu iko WhatsApp ni Nuru Vazi.
Okay.
Shukrani.
Sidhani kama atakuandikia.
Nimepata mteja. Sema hivi nipigie huyu.
Unafikiri atakuandikia huyo? Hawezi kukuandikia.
Hawa watu wameshajaa upepo na kwa maeneo ya mjini polisi,
Mimi sasa hivi nimekuwa na roho, nimekuwa na moyo mgumu sana, sijui kwa nini. Guys, baadaye. Asa niandikie sasa hivi nasubiri.
Hawezi kuandika Kanuru huyo.
yaani kiukweli kwa maeneo ya.
Kama nani, kama Sumaya ananipigia simu. Ananipigia simu kwa private. Kama Sumaya ananipigia simu kwa private mimi. Kama Makonda anamtuma mtu kuja kuongea na mimi. Wewe utanipigia simu? Kama UVCCM wanakaa kikao kwa ajili ya kunipangia mimi jinsi ya kunipata mimi. Nuru, tupe mrejesho wa vipeperushi. Okay.
Nani Kilimanjaro tayari vipeperushi vimefika na Social amefanya kazi kubwa sana. Jana amerudi mgongo na muuma. Social amefanya kazi kubwa sana Kilimanjaro, ametembeza vipeperushi vilikuwa 6,000. Sijajua kama amemaliza vyote, but I know haikuwa kazi rahisi. But the guy did wonderful.
Amkomba au G7 mtafungua live.
Kafungueni live wapenzi.
Alafu nasikia Kanulu sasa hivi kule Ngorongoro, unajua wameshabadilisha na jina tayari Waarabu. Hapaitwi tena Ngorongoro.
Wanapahitaji tena Mungu wangu. Wanapita nani?
Sasa hivi wanapaita United Arabic Kingdom.
Nyoko sana hao. Hawa tutawatoa na mapanga ya makalio hawatakawaamini. Wewe tulia, tulieni.
Yaani Watanganyika tuna wajibu wa kutoka kwa kweli. Sasa hivi wanataka kuliua lile jina la Ngorongoro, eti wapaite United Arabic Kingdom, na ni bango kubwa limewekwa.
Guys, naombeni nani? Ndio, afu nilipewa habari jana, alafu nikaipuuza. Kumbe ni kweli.
Ni kweli yani, lile jina Ngorongoro linakufa hivi hivi tunaliona. Kwa hiyo Watanganyika tuna wajibu wa kutoka tarehe 7 kwa wingi sana kwa ajili ya Tanganyika. Na wanyama wote sasa hivi wanasombwa, wote wanapelekwa huko Zanzibar. Yaani Tanganyika ipo na hali mbaya sana, ipo na hali mbaya sana. Tusipotoka sijui tutaishije sisi Watanganyika, sijui tutaishije wallahi tena, kwa sababu hawa Wazanzibari sasa hivi ile Ngorongoro tulijua labda wataendeleza ile wale wanyama vivutio vile, kumbe wao wana lengo la kujenga magorofa, hawana lengo tena la wanyama na nini. Hakutakuwa tena na utalii kule, labda utalii wa labda wa Kilimanjaro, mimi hata sijui, kwa sababu kule kunajengwa magorofa, ma apartment, ndo kitu ambacho kinawekwa kule na Waarabu, na ndo maana sasa hivi wamebadilisha na jina. Kwa hiyo Wamasai, ndugu zangu, tarehe 7 tutokeni kwa wingi, kwa pamoja tutokeni, tutokeni, la sivyo sijui itakuwaje. Yaani tutaishi sehemu ngumu mno, tutaishi nchi ambayo haina chochote, tutaishi kama huko Saudi Sudani huko, tutakuwa tunakula mpaka mizizi. Tutokeni tarehe 7 kwa pamoja.
Nani anaenda kufungua live sasa hivi? Nani G7?
Kaka Nuru unafunga?
Ya, nafunga ili kuweza kupumzisha akaunti sije ikachukuliwa mapema.
Okay, ngoja niangalie nafasi yangu hapa, maana nilikuwa live huko huko muda si mrefu sana.
Constable Kenya.